Simba safari ni ndefu. Unajua nakwambia mla ni mla leo, mla jana kalani.
Eh.
Unaona, mla ni anayekula leo, aliyekula jana amekula, yani hiyo haijalishi.
Atakula lini? Mm.
Ishapita hiyo.
Imeisha.
Kwa hiyo kwa sababu Simba ukiangalia story yao wanakuambia sisi kwenye michuano hii ndio tunafanya vizuri, lakini hiyo ni historia. Tunaangalia sasa hivi na nini? Simba anatakiwa pia kuhakikisha kwamba wanawekeza nguvu kwenye maeneo mengi ya uwanja. Katikati ya kiwanja wanahitaji kiungo mwingine ambaye anaweza kuchezesha timu, yani kiungo mchezeshaji zaidi, si ndio? Kwamba wapate kiungo wa namna hiyo, lakini pia kwa maana ya eneo la kiungo pia cha ucheza cha attacking midfielder, kwa maana eneo namba 10 pia nadhani wanataka pia kiungo wa namna mwingine, kiungo ambaye anaweza akafanya vitu vitokee pindi ambapo wakati mwingine mambo yanakuwa magumu. Wanaye Jean Charles Ahoua, si kama ni kiungo mbaya, lakini he is more of an attacker kuliko mtengenezaji, yani sio creator. Yani anajua kuzishambulia nafasi, anajua kulishambulia boksi la timu pinzani, na ndio maana unamzungumza kama kiungo ambaye anafunga sana. Watu watakwambia kuhusiana na magoli yake ya kutenga, lakini magoli yake ya kutenga kwenye magoli 15 nafikiri hayazidi mabao 6, sio? Unaelewa? Kwa hiyo anakuonyesha hata nje ya hayo mabao ya kutenga pia ni mzuri kwenye kulishambulia boksi la timu pinzani. Kuna moments ambazo unatakiwa kuwa na mchezaji ambaye kiungo ambaye anafanya vitu vitokee. Vitu kama ambavyo wakati mwingine tunamuona Elie Mpanzu kwenye mapana ya uwanja anafanya. Yani ana force vitu na anafanya vitu vitokee. Wanahitaji kiungo wa namna hiyo. Lakini pia eneo la namba 8 kwa maana ya mchezaji wa eneo hilo pia kiungo mchezeshaji, wanahitaji pia mchezaji kiungo eneo hilo kwa sababu sasa hivi wamempoteza Fabrice Luamba Ngoma, si ndio?
Yeah.
Okejepha pia ameondoka. Kumbuka Okejepha alikuja akiwa kama tunasema mchezaji bora wa msimu kutoka Nigeria, lakini amekuja hapa ameshindwa kuperform. Wanahitaji pia kiungo mwingine ambaye atakuja kucheza eneo la Ngoma, lakini awe na usahihi mzuri wa kupiga pasi, lakini pia awe na uwezo angalau wa kukokota mpira kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kwa sababu atakuja kucheza na Kagoma ambaye yeye ni tunasema ni mvunja kuni zaidi. Anaweza kutibua, anaweza kuiba mpira, lakini akishaupoka mpira anaupeleka wapi? Hilo ni swali jingine. Kwa hiyo eneo hilo pia wanahitaji nguvu. Center back wanahitaji pia kuwa na beki mwingine nafikiri ambaye ana ubora zaidi ya Sheffield Malone. Wanahitaji kutafuta mtu mwingine ambaye atakuja kuwapatia kitu cha tofauti. Yani awe kiongozi zaidi, lakini pia in terms of performance awe na kitu cha tofauti. Jambo zuri ni kwamba nimeona wamekuwa wakihusishwa na baadhi ya center backs kadhaa kadhaa. Nigeria pale kuna center back ambao anahusishwa naye. Kwa hiyo ni kwamba nachokiona kwamba Simba wanayaona madhaifu yao pia na wanayatambua. Kilichobaki ni wao waende wakayafanyie kazi. Eneo la shambuliaji ni kilio. Unajua, na nikwambie tu washambuliaji ni moja kati ya eneo ambalo limekuwa ni changamoto, sio Tanzania tu, sio Simba, sio Yanga, ila ulimwenguni kote. Na ndio maana ukipata mtu ambaye ana uwezo wa kufunga magoli, hata gharama yake sokoni inakuwa ya kubwa, sio eneo, kwa sababu sio rahisi kumpata mtu ambaye atakuwa anabadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa hiyo wana changamoto eneo hilo, lakini kama watashindwa, wakipata kiungo mchezeshaji, kiungo mshambuliaji ambaye anaweza akawa na uwezo wa kuchangia magoli na kutengeneza nafasi zaidi, mimi nina uhakika ukimtengenezea nafasi nyingi zaidi kwa maana ya Mukwala atakupa pia mabao mengi, kwa sababu pia ni mchezaji ambaye ukiangalia hata kwa wastani kwenye mechi ambazo alicheza msimu uliopita dakika 1300 na kitu kukupatia magoli 3 sio conversion rate ambayo ni ya hali ya chini, ni nzuri. Kikubwa unatakiwa pia kupata watu wengine ambao wanaweza wakahakikisha kwamba una uhakika wa kutengeneza nafasi kila baada ya nafasi. Kwa hiyo nadhani kwenye ushambuliaji wanahitaji mtu, lakini kama watakosa waendelee kustick na Mukwala, anaweza akawasaidia. Kiungo cha ushambuliaji wanahitaji pia mtu, si kama waachane na Jean Charles Ahoua, lakini wawe na mtu ambaye anaweza akawapatia huduma ya tofauti pindi ambapo Jean Charles Ahoua sengine hawezi kufanya kwenye kile ambacho anaweza kufanya. Kiungo namba 8 wanahitaji wa kiungo namba 6, hata kama wasipopata wakapata mtu ambaye anaweza akawa backup fine, sio mbaya, lakini center back pia ni eneo lingine ambao wanahitaji. Ila tunapozungumza hayo yote, wanatakiwa kuhakikisha kwamba Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala waendelee kusalia kikosini, kwa sababu sasa hivi tunasikia pia kwa maana nani Shabalala kama vitu havieleweki, lakini ni mtu ambaye bado anamhitaji. Na kwa bahati mbaya sana nimeona Kelvin Kijili ameondoka kwenye kikosi cha Simba. Sidhani kama ilikuwa ni right move kwa upande wao. Kama ilikuwa ni hivyo, basi walikuwa hawana ulazima wa kumwacha Israel Mwenda wakati akiwa anaondoka, kwa sababu kila siku unaleta mtu na mjaribisho, unaleta mtu na inakuwa haisaidii timu.
Mwisho wa siku ujenge.
Yes, mwisho wa siku kama vile haujengi, yani unakuwa unafanya tu majaribio. Eneo la mlango nilishasema sana, lakini taswira zinavyoonyesha ni kama ndugu zetu wameamua kustick pia na Musa Pinpin Kamara.
Pimpin Kamara
Ila sasa Alisalimu aondoke Simba jamani.
aondoke.
Aondoke. Ameshindwa kuprove kwamba anaweza kubeat ile ceiling ambayo ametuonyesha. Yaani kwenye uwezo wake ni kama vile alipotuonyesha pale.
Ndio uwezo wake umeishia hapo. Lile sio daraja la mchezaji wa kuendelea kubaki Simba. Ni mchezaji kijana, nilikuwa nampa nafasi ya kuimprove lakini ameshindwa kutuprove wrong kwamba anaweza kuimprove zaidi ya pale ambapo hicho ametuonyesha.
Au labda hapewi nafasi nyingi zaidi.
Ameshapata nafasi za kucheza, amecheza sana. Yaani kwa muda ambao amecheza, I'm pretty sure angekuwa ametuonyesha kitu cha tofauti, lakini mimi sijaona.
Sasa
Labda kwako Alex, kwa upande wako nadhani Simba waboreshe kikosi kwenye nini zaidi, at least katika mashindano yajayo ya kimataifa wafanye vizuri zaidi.
Ya, maeneo ni mengi ya kuboresha of course, lakini nafikiri kwanza eneo la goalkeeping kwa Musa Pimpin Kamara. Mimi sioni kama ni goalkeeper ambaye anaweza kuifanya Simba kuwa bora kwenye eneo la goalkeeping.
Spiderman.
Yes, of course. Unajua msimu huu ameruhusu yeye mwenyewe kwa makosa yake. Simba amefunga zaidi ya mabao 10 kwa makosa yake binafsi kwenye mashindano yote.
Okay.
Yaani ukijumlisha makosa ya kwenye ligi na makosa ya kimataifa ya kwenye mashindano ya kimataifa, na kwenye ligi amechangia zaidi ya 70% kuwanyima Simba ubingwa msimu huu kwa makosa yake binafsi. Maana yake ni goalkeeper ambaye ni mzuri lakini sio kwa level ya Simba. Nadhani kwa Simba Simba atapaswa kutafuta goalkeeper mwingine ambaye ni bora zaidi kuliko Musa Pimpin Kamara. Ingawa magolikipa wa aina ile kuwapata sokoni ni shida, lakini sasa inabidi upambane umpate huyo goalkeeper. Huwezi kumpata goalkeeper kwa bei ndogo, lakini wapo magolikipa ambao wana uwezo wa kuwapata. Kuna goalkeeper mmoja wa Al Hilal anaitwa Fofana, ni mmoja wa magolikipa wazuri sana. Na Al Hilal siku hizi wanacheza ligi ya Mauritania, lakini wakiweka pesa nzuri naamini kwamba wanaweza kumpata. Ni goalkeeper mzuri, lakini kwa Kamara sioni kama ni goalkeeper ambaye anatosha kwenye klabu ya Simba. Kwa makosa aina yake hapaswi kuwepo kwenye kikosi cha Simba. Yaani kuna makosa ambayo unaweza kuyafanya mchezaji lakini sio kwenye level ya timu kama Simba, Yanga. Unajua hizi ni timu ambazo kila mwaka zinagombania mataji. Sasa ukiwa na goalkeeper au mchezaji yoyote ambaye yeye badala kukusogeza na karibu na mataji na kusogeza mbali na mataji, maana yake haupaswi kuwa naye. Kwa hiyo nadhani ni eneo la kwanza ambalo pia kwangu wanapaswa kuliboresha. Eneo la mabeki wa kati wanapaswa kulitazama. Beki wa kushoto nilishangaa sana kusikia wamemwacha kuona wameachana Valentino Ouma by the way.
Ila hizi sasa Valetesi alitaka kuondoka mwenyewe.
Yani hata kama anataka kuondoka, unajua nyie si mmesaini mkataba, si mmekubaliana. Kwa hiyo lazima pia nyie mumpe clear plan ya timu ni nini. Kwa mfano Musa, unajua wewe unaweza ukaondoka hapa ofisini kwa sababu huoni plani ya ofisi kama inakubebaje wewe kufikia kwenye malengo yako.
Malengo yako.
Lakini ofisi ikikupa clear plan ya nini wanataka kufanya na malengo yako jinsi ya kuyabeba kufika kwenye level fulani, maanake huwezi ukaondoka, lazima utabakia.
Sasa shida ya Noma Alex, shida ya Noma yeye anataka kucheza.
Ambacho
Yaani hicho ndo na nakumbuka kipindi kile tunafanya mahojiano na wakala wake Zambro Traore.
sasa
Tulizungumza kuhusiana na tayari zilishaanza kuzungumza na hata yeye mwenyewe kwenye ile taarifa yake ya kuaga ni kwamba yeye anataka kucheza.
anataka kucheza sasa.
Sasa swali ni je, unamweka benchi Mohamed Hussein Tshabalala?
Sasa unajua kwenye hakuna timu ambayo utaingia na ukaenda kucheza moja kwa moja.
Na hicho ndo kitu sasa kimefanywa achane naye kwa sababu hawezi kumhakikishia.
Umeona eh?
Na hizo tulishawahi kushuhudia, unajua hizo zikiwa zinatokea.
Sasa of course inatokeaga.
Nakumbuka kwa mfano Arsenal waliachana na yule kipa nani Emiliano Martinez akaenda Aston Villa kwa sababu alitaka mnithibitishie na kuwa namba 1. Wakamwambia sisi hatuwezi kuthibitishia hilo. Kama huwezi kupambania nafasi basi safari njema.
Akakaa. Sasa ambacho namaanisha ni kwamba unaona mtu kama Nouma ni beki mzuri sana wa kushoto.
Yeah.
Sawa eh? Lakini age yake na Mohamed Hussein vinaendana? Haviendani. Sio?
Hivi Mohamed Hussein miaka mingapi sasa?
Mohamed Hussein siku zimesogea.
27.
Sasa siku zimesogea.
Mohamed Hussein nafikiri 27, hajafikia 30.
27.
Kwamba
Hajafika.
Hana 30
Mohamed
Unaweza kutusaidia
Mohamed Hussein?
Hussein ameanza kucheza Simba akiwa miaka mingapi?
kuangalia pia tu nani.
Mohamed Hussein.
Bwana mdogo.
Unajua kacheza Kagera Sugar yule.
Tusaidie, unaweza kutusaidia hapo Mwajei, mambo yakaa vizuri tuangalizie
Kwa mujibu wa Wikipedia itakuwa kwenye
Okay.
kwa angalau
Ngoja.
28, 27, 28 kwa mujibu wa Wikipedia.
27 fulani hivi. Yani
27?
muangalie umri wake Mohamed Hussein Tshabalala.
Ngoja hapa tu.
Kwa sababu na, yani ndio umri wake unacheza hapo. Sasa mkitaka kuleta kwamba ni umri wa ukweli au si ukweli, haya sasa ni mambo mengine.
Yaani unajua mimi ninachomaanisha ni kwamba ukimtazama Valentino Ouma, kama unajenga timu kweli uko serious,
Ana miaka 28.
28 haya.
28
Kazaliwa 96.
Haya.
kwa mujibu wa Wikipedia.
Miaka 28.
Tuachane nayo hiyo.
Bado anatwanga Bwana mdogo kabisa.
Bado mdogo.
Hivi je, Mohamed Hussein kakaa Simba miaka 11.
Sasa kipaji kilianza bado mdogo.
Kaanza kucheza mdogo.
Hapo akacheza Kagera Sugar. Hapo hapo alianzia Azam.
Miaka 28.
Ila Kagera pia kucheza si kama msimu mmoja tu nadhani.
Alicheza msimu mmoja.
Kama msimu mmoja. Alafu msimu mmoja akarudi, alitaka kurudi Azam nadhani sijui.
Msimu mmoja. Alicheza msimu mmoja na nusu kwa sababu aliingia jiunga na Simba Januari.
Alafu akaondoka zake. Kwa sababu ila kiukweli amejiunga hata Simba akiwa mdogo.
Basi hamna shida, tubaki hapo hapo. Kama unataka kujenga timu, mwanangu mimi ni kwamba unapotaka kujenga timu lazima upambane kwenye mambo mawili. Kwamba kwenye plani ya muda mfupi uende sawa, plani ya muda mrefu uende sawa. Sasa Valentine Ouma ni beki mzuri sana wa kushoto.
Anataka kucheza. Lakini kama anataka kucheza, sio lazima acheze mechi zote 30 za msimu. Au Mohamed Hussein acheze mechi zote 30 za msimu. Kwa hiyo mnaweza kutengeneza mazingira ya wachezaji kugawana dakika ili kila mtu aweze kumaintain level ya uwezo wake isishuke. Maana unavokaa sana benchi muda mrefu ni rahisi kiwango chako kushuka. Kwa hiyo uta maintain vipi hiyo nafasi hiyo wao kucheza wote kwa pamoja? Inabidi kocha sasa awatrain hao wachezaji kila wakaribiane karibiane uwezo. Kwa sababu Valente ukimfundisha vizuri kumkaribia Shabalala ni kitu ambacho kinawezekana. Umeelewa eh? Sasa kama anataka kucheza yeye moja kwa moja, sawa, dakika zote 90 unaweza kumruhusu kweli akaondoka kwa sababu umeshindana naye. Lakini kama anataka kucheza muda mwingi, lakini unaweza kuwapanga hao wachezaji wako wote wawili ukawatengeneza vizuri na ukawatumia kwenye muda kwenye michezo yote ya ligi kuu na ukawatumia kwenye mashindano yote ambayo mnashiriki na mkafanya kufanya vizuri zaidi. Lakini leo unamwacha Valente anaondoka, maana yake inabidi ukatafute beki mwingine wa kushoto ambaye kuja kumpata ambaye ataweza kufiti pale ambapo Mohamed Hussein yupo ni ngumu. Na kumpata pia ambaye atakaribia kwenye ile level ya ambayo alikuwa anaonesha Valente pia na Ouma pia ni ngumu. Mimi nitakuonesha mfano. Tangu ameondoka Simba Isa Rashid Baba Ubaya akaingia Mohamed Hussein. Hebu niambie beki gani mwingine wa kushoto ambaye aliwahi kuingia hapo katikati alafu akawa na assurance ukaona kwamba huyu kwenye mechi 30 za msimu ana uwezo wa kutonga mechi 25 zaidi ya Mohamed Hussein peke yake.
Asante Kwasi alikuja na akatwanga sema nafikiri msimu mmoja tu.
Ila msimu mmoja tu na kucheza mechi zote.
Baada ya pale sasa
Baada ya pale upepo ukakata.
Okay,
story ukiambia.